Wote ni mbwa. Ni sehemu ya pili, tunaendelea kwenye sehemu ya kwanza tulipoishia. Baada ya kuongea na yule kijana pale getini, then akasema ngoja akapambane, kwa sababu nilimshauri akaongea na baadhi ya watu mtaani. Akaongea nao ikashindikana, akaenda kwa mjumbe, mjumbe akamwambia kwamba tunaweza kukutafutia mtu akakukopesha, kwa sababu jamaa alikuwa na vimbuzi viwili vitatu. Akatafuta mtu pale akakosekana chap chap. Jamaa akakumbuka alikuwa na trekta amelikodi wakati ule anatifuria tifuria, sio anafanyaje shambani. So akaenda kufanyaje, kulikodisha. Yani ile trekta akalikodisha kwa mtu akiamini atampa hela. Wanawake kijijini wanaelewa ya kwamba ni ngumu kupata hela kijijini. Of course shughuli zipo, mazao yapo, lakini kidogo kushika hela ni ngumu. So alivyomkodisha jamaa akampa 90,000, tegemea apate walau kama 300,000, 200,000. Then jamaa akaja naye hospitali akapunguza deni. Wakati tuko hospitali polisi wakaja wakamuulizia fulani, of course wakaingia wakamkamata wakaondoka naye. Kuuliza behind, kumbe yule alikodishiwa trekta alimuita sijui fundi, wakafanyaje, wakachomoa baadhi ya vifaa wakaenda wakaviuza, wakaliacha somewhere. Mwenye trekta akapata taarifa, akaenda akalikuta spare zake au baadhi ya vitu havipo. Baada ya kukuta hivyo, akaenda kwa mjumbe, mjumbe akamwambia mtu alikuja hapa akafanya hivi na hivi na namfahamu hivi na hivi. So wakachukua polisi wakaenda wakamkamata. Rai yangu ni nini? At some point inawezekana mwanamke umeumizwa na vitu vingi sana ukasema wanaume wote ni mbwa. At some point inawezekana wanaume tumeonekana hatuna haya ya kufikiria au kubeba majukumu yetu. At some point tumeonekana labda pengine watu wanakataa, mimba sio yangu, hiki na hiki, hiki na hiki. Trust me, hata hao watu ambao unawaona mtaani, let's say unawaona mabaa wanakunywa mapombe, unawaona, there is that stress ambayo ina kliki kichwani pindi ambapo anashindwa kutimiza jukumu lake. Pale anaposhindwa kutimiza wajibu anapotakiwa kutimiza, inampa sana stress na inamnyima amani. That's why wengine wanaamini kwamba labda nikibeti naweza kubadilisha maisha yangu. Sometimes hata kwenye familia tulizotokea au watu ambao unawamiliki, mfano mke na mtoto, unashindwa kuwahudumia, unaamini maybe nikibeti I can change my life. Simaanishi kwamba tumefikiria kwenye njia hizi, lakini trust me, mwanaume wako kuna vitu anapitia hawezi kukaa chini na wewe akakueleza. Mwanaume akiumizwa, akinyanyaswa, akibaguliwa, there is no way utakuta anaenda kulalamika. Hata kwenye dawati la jinsia ukienda utakuta kesi nyingi ni za wanawake. Nawapongeza sana wanaume ambao walikubali kutake riski ili maisha yaendelee. Kama ulikosa part 1, video iliyotangulia kabla ya hii ndiyo part 1. Trauma za kwenye mahusiano zisikufanye utoke na general conclusion ya kwamba wanaume wote ni mbwa. By the way, ni watu ambao pengine wanafanya uonekane mzuri, wanafanya mwanao asome yale, pengine na wewe ule. Shout out kwao, lengo ni kuwa motivate na kuwakumbusha ya kwamba hata asiposema, hata msipoambiwa, you guys, you are doing a wonderful job. Wanangu mnapambana, wanangu tunapigana, wanangu tunauchapa, tunaupiga mwingi. Share makala hii na mtu fulani somewhere, walau kummotivate naye au kumkumbusha jambo fulani. Hii ni SwahiliMedics. Jitambue, jitibu, jiamini.